Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, hapa nimeweza kutembea katika eneo la changamoto mkoani TABORA kuweza kuangazia masuala mazima ya kimichezo, na leo tumeweza kuja kuweza kuangalia timu ya TABORA UNITED ambayo inatoka hapa hapa mkoani TABORA kuweza kuangazia kuhusiana na mchezo wake wa jana dhidi ya AZAM ambapo tunaweza kuona iliweza kupoteza kama kuweza kufungwa mabao 4, lakini vile vile tutakwenda kuangalia bado ana kibarua kizito cha kwenda kuvaana na mwenyeji wake ama jirani yake, huyu si mwingine bali ni Singida Fountain Gate ambayo tunategemea ndio mchezo wake anaokwenda kukutana nao baada ya kuweza kupokea kichapo na AZAM FC.
Mambo safi kabisa.
Naam, kwa majina yako bwana kutambua kama nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Rupia Rupiko.
Hamisi Rupia Rupiko.
Naam.
Naam, nadhani mchezo wa jana dhidi ya TABORA UNITED na AZAM FC uliweza kushuhudia?
Naam, nilishuhudia.
Naam, niambie picha pale unaiona vipi, tutasalia ligi kuu kweli?
Tutasalia, ila warekebeshe makosa ambayo waliyafanya jana. Maana mimi ninavyoona ni kulikuwa na mawasiliano mabovu kati ya viongozi na viongozi wa timu na viongozi wa TFF. Hilo ndio limesababisha mpaka wamecheza wakiwa wanane.
Na pengine labda ilikupa picha gani baada ya kuweza kuona timu yako ikiingia uwanjani wachezaji wakiwa ni pungufu, ambapo tunaweza kuona AZAM FC si wadogo kuweza kuwachezesha wachezaji pungufu?
Pale mimi naona uongozi wa TABORA UNITED unatakiwa ulaumiwe kwa sababu ule mchezo usingefanyika. Wangeandika barua ule mchezo uahirishwe kama ulivyoahirishwa wa Simba na Kagera, na ilikuwa inawezekana. Wao walishindwa nini kufanya mawasiliano ya kuahirisha mchezo hata siku 2 au 3?
Na nadhani kuahirisha mchezo ningekuwa solution ya nyinyi kutokupoteza hizo pointi.
Kwa sababu pale ndo wangeweza kujipanga, maana nilivyosikia kwamba kulikuwa na matatizo ya kulipia wachezaji na ilikuwa imebakia kama masaa tu wakawa wamemaliza kuwalipia. Kwa hali hiyo wangeomba ule mchezo usogezwe hata siku 2 au 3, wala mechi ingekuwa nzuri, wasingefungwa magoli kama hayo ya kizembe.
Kama haya bana, unaweza kuyasikia maoni hayo bana kwamba pengine wangeweza kuandika barua ya kuahirisha mchezo ili kuweza kuweka mambo yao sawa. Unaweza tuwasikie wengine wanazidi kusemaje. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ni kwa majina?
Naitwa Maria Mdioba.
Maria Mdioba, mtu ambie kuhusiana na mchezo wa TABORA UNITED unauonaje?
Mchezo wa jana niliuona, sikufurahishwa nao. Kiukweli wametuzalilisha. Na nina swali kwa msemaji wa TABORA. Wakati timu inapanda wachezaji walikuwa kamili. Kwa nini ligi zinaanza watu wanakuwa nusu? Kwa kweli tumehuzunika sana na hatudhani kama hii TABORA yetu michezo itapanda. Ndio.
Blaza hapo majina?
Naitwa Jumanne Juma. Kwanza mimi nimehuzunika sana na game la jana nililiona. Kwa mchezo ambao uliotokea jana, kwa sifa sio kwamba kwa TABORA UNITED peke yake, ni sifa ambayo tunaichafua ambayo ni nchi yetu. Kwa sababu mimi nilichokuwa na kiombo kwanza viongozi wakae sawa ili waweke mikakati mizuri, hata kama sisi wengine tunapokwenda kushabikia tuwe na imani nzuri ya kuwa tunaenda kushabikia. Sasa kama ni hivyo hatutofika mbali, kwa sababu itakuwa inaonekana kwamba timu zingine kubwa zinajulikana, ila timu ambazo zinapanda zinakuwa kama tunafanywa figisu fulani. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na kiomba wakae vizuri kuanzia bodi ya ligi pamoja na hizi timu ambazo ligi ambazo hizi timu zinaoingia ligi kuu, wawe viongozi wakae vizuri ili wakae wajue kwamba na sisi tunapokwenda kuangalia mpira tuwe na ushawishi mkubwa. Kwa kweli jana watu tulienda paka mtu anaenda kununua kingamuzi kwa niaba aende akaangalie timu yake. Anakwenda kununua disi, anaenda kutoa hela, anakwenda kutafuta nini ili aangalie mpira, anatengeneza banda ili watu waje, na kweli watu wanakuja, alafu mpira watu wanaingiza watu nusu. Kwa kweli mimi ile swala mimi kikweli niliniumiza sana kwa mimi. Kwa hiyo mimi nachokiomba wakae, tuache uswahili.
Mambo vipi?
Mambo safi, kwema kaka.
Kwema kabisa. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Abdalali au Mwana Simba. Japo ni mniko TABORA. Na nisha.
Sawa, Mwana Ali au Abdalla Simba. Na mimi niambie kuhusiana na Kitayosce, vipi unaonaje mchezo dhidi ya Kitayosce dhidi ya Singida Fountain Gate? Unadhani performance itakuwa nzuri kwa ukilinganisha na mchezo hapo jana?
Kwanza bado tuna maswali mengi ya kujiuliza. Kilichotokea jana, je, kitakuwa ni mwisho au itakuwa ni endelevu? Kwanza hiyo ni aibu ya mkoa, si mkoa tu, ni taifa zima. TFF na timu hawana mawasiliano yoyote. Kama ungekuwa na mawasiliano basi tungepata kujua kwamba nini kinachotatiza mchezo. Hapa TABORA moja ya chombo cha habari hapa kwa anasema kwamba timu imefanya usajili mzuri. Na kama imefanya usajili mzuri, kwa nini jana kimetokea aibu kama ile pale? Je, na kama imetokea ni ile ni aibu, je, mwanzo itakuwa ni mwisho au itakuwa ni mwendelezo? Hilo ni swali.
Kwanza ni aibu ya mkoa. Kile kizunguka ni Kitayosce, Kitayosce. Ni aibu kwetu sisi hapa TABORA.
Unadhani hapa pengine ni kipi ambacho unaweza kuwashauri viongozi wa timu ambacho unaona ni kasoro ipi ambayo wanaifanya mpaka inaweza kupelekea madhaifu kama hayo kuweza kutokea?
Kwa viongozi kama viongozi watoke watuombe radhi wana TABORA. Ni aibu. Wanatufanyia aibu. Timu imepanda daraja, tuko nao pamoja kwa moja. Imefika ligi kuu inaanza kuonyesha madhaifu kama yale pale. Ni aibu.
Na wakati napanda daraja ilikuwa imekamilika. Wakati napanda daraja ilikuwa imekamilika. Kwa nini imefika ligi kuu afu wanaingiza wachezaji nusu? Yaani ni hilo swali ambalo ndo tunajiuliza.
Na bado mfanye usajili.
Na pengine changamoto weza kutaja ni wachezaji ambao walikuwa wameweza kusajiliwa walikuwa bado hawajaweza kukamilika. Labda pengine ndio maana ikaja kwamba kwa nyinyi kama mashabiki mnahisi labda ni kipi ambacho unaona uongozi kwamba unaweza kushauri ili kuweza kuweka maboresho sawa.
Tatizo kwa uongozi. Dirisha usajili TFF imefunguliwa mapema. Nilikuwa ni swala kufanya usajili na taarifa TFF wakaja wakatoa taarifa kwamba inataka ufanye vibali vya wachezaji vipelekwe mapema ili waingize kwenye system moja kwa moja ili wachezaji waweze kuingia kwenye mfumo ili waweze kutumika. Kwa nini wenyewe mpaka leo hawajaingiza kwenye mfumo? Huo ni uzembe wa uongozi. Uongozi watoke waombe radhi wana TABORA.
Sawa, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama unaweza kusikia kwamba uongozi wa TABORA United uweze kuomba radhi wana TABORA kwa kile kilichoweza kutokea jana. Kwa kweli imekuwa ni aibu kwa mkoa kuweza kuruhusu ndani ya dakika 14 magoli 4 na mchezo kumalizika pasipo dakika 90 kuweza kutimia. Naam, mimi sina la ziada mpaka kufika hapa. Niweze kuweza kukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mawengi TV. Unaweza kuingia YouTube channel pale ukasubscribe Mawengi ili kuweza kupata notification za vipindi mbalimbali vinavyoweza kutokea ndani ya Mawengi TV. Langu jina ni Goodluck Muhete.